Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Gereza la Hazwa. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumesha pale ambapo Kadeli alikuwa ndani ya mikono ya mtaalamu Zakaria, na alikuwa amempa historia kuhusiana na kaka yake na Ami Amadou Mbae na kuhusu Amadou Mbae mwenyewe na jinsi ambavyo Amadou Mbae alikuwa amejinadi kwamba ataweza kumkamata kijana huyo na kumwadhibu vilivyo. Alichomwambia ni kwamba nani huyo ambaye anaongea kwa jeuri namna hiyo? Nadhani ni kwa sababu aliwahi kulisikia jina langu tu. Nampataje? Kadel baada ya kuuliza swali hilo aliangalia kila upande ndani ya nyumba hiyo, akaona nguo zake zilikuwa zimetupwa kwenye kona moja hivi. Alitikisa kichwa chake kuelekea kwenye zile nguo za Zakaria. Alimuelewa vizuri sana. Alisogea na kwenda kutafuta kwenye mifuko ile ya nguo, alikutana na karatasi kigumu ambacho kilikuwa na namba za Kirumi. Hiyo ndio mawasiliano yake, namna ya kuweza kumpata. Zakaria alitoa simu yake kwenye mfuko wake. Haikuwa simu ya kawaida kama zilivyokuwa zimeunganishwa za watu wa kawaida. Ilikuwa ina uwezo wa kuweza kupiga simu mahali popote pale ndani ya dunia. Nahitaji kuanza na wewe bosi wako, nitajie namba zake nimpigie. Zakaria aligeuka huko akiwa anaunganisha simu hiyo na skrini kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani. 1 1 1 1 1 1 0 1 1 0. Alitajiwa namba ya ajabu sana, ila ndio hiyo ambayo alikuwa anatakiwa kuweza kuipiga. Hakuwahi kuiona namba hiyo, kwani kwenye maisha yake yote iliita kwa sekunde 10 tu. Alionekana mwanaume ambaye alikuwa na muonekano wa Kiarabu. Ataonyesha mshituko mkali sana baada ya kumuona mwanaume ambaye alikuwa anamtafuta sana. Ilikuwa ni ghafla mno, hakutegemea, ila baada ya kumuona Kadali pale chini alijua mtu huyo ndiye ambaye alikuwa amempa mawasiliano hayo Bwana Zakaria. Hatimaye nimekupata. Where is my money? Alipopokea tu simu aliongea hivyo kwamba anauliza pesa zangu ziko wapi. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji. Basi tuende kwa pamoja katika sehemu ya 8, nitakuwa na mengi ya kukujuza. Director wenu ndio niko nyuma ya mic hapa, Faji Ben Babuya ndo alikuwa amekamata kalamu ya kila ninachokusimulia hapa. Simulizi Mix ndo ambaye amehusika moja kwa moja na uandaji wa simulizi. Kumaliza simulizi kuiandaa hapa katika sehemu ya 10, nadhani kama sio 11, tutakuwa na simulizi mpya ya mapenzi inayokwenda kwa jina la My Valentine. Huko ndani Silent Killer ameua kweli kweli, yani anaua kimya kimya. Huyo ndo ambaye kaiandika simulizi hiyo kali. Kama hujawahi kusikiliza simulizi ya Bora Ungesema Bro, iko hapo YouTube hapo, unaweza ukaisearch na ukaipata. Basi huyo mtaalamu ndiye katuandikia kisa kingine. Au kama hujapata kusikiliza simulizi inayokwenda kwa jina la If I Die, yani kama nikifa, simulizi moja kali sana ya maisha iko huko kwa YouTube mjini. Kwa hiyo unaweza ukaitafuta hapo wakati tunajiandaa kupata simulizi ya My Valentine. Jamaa anaandika simulizi za mapenzi hatari kweli kweli. Tumezoea muda wote tulikuwa tunapata mapigano na upelelezi. Je, tupate vitu laini kidogo. Lakini natumai huko pia utaenjoy na kuburudika sana kwenye ulimwengu wa mahaba mahububa. Ni ndani ya My Valentine. Ndani ya S-Mix hapo inapatikana huko. Kama unaipata hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi ipo huko kitambo sana. Na pengine popote pale. Basi twende pamoja tujue nini kilijiri baada ya mtaalamu kupokea simu. Ulibahatika kupona, ila ni bora kama ungeendelea kujificha huko kulikokuwa. Nisijue kama upo hai, kwa sababu kwenye familia haitakiwi kubaki damu ya mtu yoyote yule ikiwa iko hai. Nitawaua wote. Kujionyesha kwangu ni moja kati ya kosa kubwa sana ambalo umelifanya kwenye maisha yako. Haujui mtu ambaye unamtafuta namna jinsi alivyo. Nakupa siku 2 kama unazihitaji hizi pesa, njoo Tanzania. Ila zingatia usije na familia yako, kwa sababu hatapona hata mmoja wenu. Kazi kwako. Zakaria aliongea kiufupi sana, ila alikuwa tayari ameshamaliza maelekezo yake ya msingi kwa mtu huyo. Wewe hapo ndiye ambaye unatakiwa kuja kujionyesha kwangu ndani ya siku moja. Nitakuwa nipo kwenye hiyo nchi na kukuonyesha namna mimi nilivyo, na kuja na familia yangu yote, uone nitakachokufanya, na hakuna kitu chochote kile ambacho utakifanya hata kwa mwanafamilia yangu yoyote yule. Sudi Amado Mbae aliongea kwa dharau sana. Kutoka upande wa Dubai, dunia hii hakuona mtu wa kuweza kumsumbua hata kwa nusu saa. Kijana mdogo kama huyo alikuwa anamtishia. Sasa alimwahidi kuja na familia yake yote na hakuna kitu ambacho angeweza kukifanya na kumdhihirisha hilo. Hakusubiri hizo siku 2 tena, alimwambia kwamba atakuwepo Tanzania ndani ya siku moja tu. Zakaria kujibu, alimkadiria sana mwanaume huyo alivyokuwa na dharau kwenye ile skrini kubwa. Baada ya kuona Zakaria hajibu, mwanaume aliongea kwa msito sana. Huyo uliye naye hapo pembeni yako muue tu, sina kazi naye yote ile. Ila kuna vijana wangu wengine watatu wako huko, wapatie hizo pesa.
Kisha kimbilia eneo la dunia ambalo unajua kabisa kwamba sitakupata, maana kitu nitakachokuja kufanyia hautokaa ukisahau kwenye maisha haya. Alitamka kwa msisitizo, ila Zakaria alimjibu kwa ufupi tu. Hao vijana wako unaojivunia naenda kuwaua majira ya usiku wa leo. Alafu nitakupigia baada ya siku mbili. Aliongea hivyo na kukata simu. Hakuwa mtu wa kuweza kuimba taarabu sana. Baada ya kuikata hiyo simu ndipo alipoandika namba ya Ami kwenye hiyo simu yake, nayo ikawa imeunganishwa kwenye hiyo skrini kubwa. Ilipokelewa na kitu kilichomshangaza ni kwamba mpokeaji hakushtuka kabisa baada ya kuonana kwa mara ya kwanza kabisa na Zakaria Mansol. Waliangaliana kidogo kisha Ami akafungua maongezi. Zakaria Mansol, mtu maarufu zaidi hata pesa ya ndani ya bara la Afrika. Nilikuwa naisubiri sana simu yako kwa muda mrefu sana. Umechelewa kidogo, matako jana usiku nilijua kabisa kama utanipigia mapema sana. Umenifanya sijalala na kusubiri wewe tu hapo. Mwanaume alimwangalia tu kijana huyo ambaye alikuwa ni mdogo sana, alivyokuwa ana majivuni mbele yake. Ulijua nitakutafuta sio? Yes, ndio maana nimemleta kwako wewe bwana mkubwa hapo, kwa sababu nilijua kabisa kwamba ukiwa naye lazima utahitaji kuweza kumtumia ili unipate mimi. Na hesabu zangu zimeenda sawa kabisa. Maneno hayo ilimwacha mdomo wazi mpaka Kadali. Hakujua kama alikuwa ameingizwa kwenye mtego makusudi kabisa ili kutimiza matakwa ya watu wengine. Zakaria baada ya kugundua kwamba mpaka muda huo Kadali hakuwa na kazi naye tena, Ami alikuwa anashuhudia kila kitu. Zakaria alizunguka kama upepo humo ndani, hakuonekanika hata amenyanyuka saa ngapi. Aliushika upanga wake na kuzikata sehemu za siri za Kadali. Kadali alipiga kelele kwa sekunde moja tu pekee, wakati akiwa anahitaji kuendelea. Panga huo ulizamishwa kwenye koromeo lake kisha ukatolewa kwa nguvu na kwa wepesi sana, ukazamishwa juu ya kichwa kushuka chini, ambapo uliishia kwenye shingo. Alipigwa teke kali sana ya shingo, sehemu ambayo ilikuwa inakaribia na upanga ulipokuwa umechomekwa. Nguvu ya teke hilo ilifanya upanga huo uikate shingo yake yote, ilidondokea pembeni kichwa chake. Ni mchezo hatari sana ambao alikuwa ameucheza Zakaria. Kama mguu ungeenda vibaya, basi alikuwa anajikata yeye mwenyewe kwenye huo upanga ambao ulikuwa umechomekwa hapo kwenye kichwa. Aliuchomoa upanga huo na kuurushia mezani kisha akarudi kukaa. Zilitumika sekunde 5 tu kumaliza hilo tukio. Ami alikuwa na kasi sana, ila alijikuta anaogopa mno kwa alichokuwa amekiona mpaka jasho lilianza kumtoka mwanaume. Unaweza kuniambia umeweza vipi kujua kama mimi nitakuja pale? Alikaa kwenye kiti baada ya kuuliza hicho kitu. Mwili wake ulikuwa umepasuka sana kwa mazoezi ya kutisha akiwa anamwangalia Ami. Ami alikuwa bado amepigwa na butwa. Alikuwa akizisikia sana habari za mtu huyo na pengine aliwahi kuzani kwamba anamjua sana kwa leo alichokuwa amekiona mbele yake alihisi kabisa bado kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa hayajui kabisa kuhusu mtu huyo. Alikumbuka akiwa ndani ya Marekani alivyokuwa amejirusha ndani ya lile jengo kubwa ambalo alikuwa chini ya mwanaume mmoja anayepatikanika ndani ya shirika la usalama wa kijasusi la Marekani, Central Intelligence Agency CIA. Mwanaume huyo alimfanya kitu kibaya sana kwa sababu alikuwa ni mtu mkatili mno. Kwa upande wake, shukrani zake za dhati zilienda kwa dada ambaye alimsaidia yeye kwa kuzima umeme wa jengo hilo baada tu ya kumjua kijana huyo asili yake ni Mwafrika mwenzake. Vinginevyo siku ile ile alikuwa anafia kwenye mikono ya yule mwanaume. Alizinduka kwenye hayo mawazo na kujiweka sawa. Hakutaka kuonekanika dhaifu mbele ya kamera. Alitabasamu sana. Hata hivyo bado alikuwa anajiamini sana na kuamini licha ya hayo yote bado mtu huyo hakuwa na uwezo wa kuweza kusimama mbele yake. Baada ya kugundua kwamba watu wa usalama wamejua sehemu niliyopo mimi, nilijua wazi lazima na wewe pia utakuwa uko pale. Hii ni kwa sababu wakati nikiwa naenda kumchukua Kadali kule, nilijua kabisa kwamba lazima kuna vifaa vya usalama vya mawasiliano ambavyo atakuwa navyo kwenye mwili wake na amewekewa bila hata mwenyewe kujua. Sikutaka hata kuvitoa kwa sababu nilitaka iwe hivyo. Lengo langu nilikuwa nataka wajue mahali alipo ili waje, lakini kabla hilo nilijua kwamba kwa sasa hivi wewe upo ndani ya nchi. Hivyo kwa namna yote ile lazima tu ungeweza kumtafuta mtu ambaye alihusika na mauaji ya familia yako, ambaye ndio nilikuwa naye mimi hapa. Hivyo hilo linifanya mimi niwe na uhakika kwamba wewe ndiye utakayekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kwangu. Kama ungelikuwa ni mtu wa kwanza kuja kwangu, serikali wasingeruhusu wewe uwe mtu wa kwanza kuweza kumpata Kadeli. Wangefika tu wakuzuie usifanye hicho kitu. Hivyo walihitaji huyo mtu awe kwenye mikono yao kwanza. Hapo ndipo mimi nilipokuwa nimesichanga lata zangu kukupata wewe. Kadeli alikuwa kwenye mkono wangu ambaye ndiye alikuwa na kifaa cha kumfanya aonekanike. Na kifaa hicho cha kumfanya aonekane, kifaa hicho kilikuwa kimewekwa na watu wa serikali, hivyo Nilijua hata wewe utahitaji kuweza kupata location ya mahali alipo, lakini ungeipataje? Nilijua mtu yeyote ule unayemtafuta wewe kwa uwezo uliokuwa nao lazima tu utahitaji awe na kifaa chochote kile cha mawasiliano kwenye mwili wake, kama simu au vingine, na kwa vile ulikuwa una shida na Kadali, basi ungemtafuta kupitia kifaa hicho, na ndicho kilichotokea. Kwa mimi niliamua kuwaingiza na serikali katika hili kwa vile nilijua kabisa kwamba hawezi kunizuia kwa chochote kile. Baada ya kuona kwamba amefika kabla yako, nilijua wazi kabisa kwamba utatumia njia za mkato kuweza kuingia ndani. Na njia ya mkato isingelikuwa mbele, ingelikuwa ni nyuma tu lazima. Wale makomando wakati wakiwa wanaingia, nilijua kabisa kwamba utakuwa uko nyuma yao, japo wengine wao kukuona kwa sababu ya kuweza kupishana dakika nyingi kidogo. Hapo sikuwa na uwezo wa kuweza kuyafanya mambo mawili kwa wakati mmoja, kukupata wewe pamoja na kudili na watu hawa. Mimi niliamua nimalizane nao kwanza, kisha wewe nitakutafuta tu baadaye. Sasa nilikuwa na uhakika gani kwamba nitaweza kulifanya hili? Niliamua kumtoa Kadali kupitia mlango wa nyuma na vijana sita ambao kwa namna yote nilikuwa na uhakika kabisa kwamba hawana cha kuweza kukifanya chochote mbele yako. Of course ulikuwa ni mchezo wa kubeti, lakini umezaa matunda. Nilikuwa na uhakika kabisa kwa 100% kama ukimpata Kadali kabla ya kumuua, utahitaji taarifa zake kwamba yuko nyuma ya nani, anafanya kazi na nani. Na kupitia hayo ungeweza kunijua mimi hapa. Hapo ungeshika kupata taarifa zangu ambazo na uhakika kabisa kwamba amekufikishia hilo. Lakini pia ungetaka kupata namna ya kuweza kukutana na mimi, na ndio sababu nikawa nimempa namba Kadali makusudi kabisa, ili unitafute nikutane na wewe, tumalize kipolo cha deni na majeraha makubwa ambayo umesababisha ya kuweza kuniulia babangu. Mimi sijui kuhusu wengine kwa sababu hawakuwahi kabisa hata kunijua kabisa kwenye maisha yao. Kuhusu babangu ndicho kitu ambacho siwezi kabisa kukusamehe kabisa. Mimi sikuhitaji kuweza kumhusisha mtu yeyote yule ambaye hakuhusika, na ndio maana licha ya kuijua familia yako iliko huko Bukoba ambako kwa sasa hivi haionekaniki tena, niliamua kuweza kuipotezea tu kwa sababu mimi nakuhitaji wewe hapo. Ami alitoa ufafanuzi kwa msisitizo sana. Ndani ya huo msisitizo ilionyesha ni kiasi gani kijana huyo alikuwa anaicheza michezo ya akili sana anapokuwa anafanya mambo yake. Alitega mtego ambao ulinasa kama ambavyo alikuwa anataka yeye, lakini je, mtego wake alitega eneo sahihi na kwa mtu sahihi? Zakaria tabasamu na kukubali uwezo wa kijana huyo. Alicheka sana kwa mara ya kwanza leo. Zakaria alicheka bila hata kuweza kukitoa hata kijana huyo alikuwa anamshangaa. Ulikuwa na bahati kama ulizaliwa pembeni ya yule mzee, hata kama ni damu yake, na imani kabisa haukuhusishwa kwenye ule mpango. Hivyo chukua kile kilicho chako kabla sijakufikia huko uliko, uondoke, na nitakuhesabia kama sio mmoja wao, kwa sababu hata wao pia huwaga hawakujui kabisa. Ila kama ukipuuza hili basi namalizia damu ambayo imebaki kwenye ile familia, kwa sababu kosa langu la mara ya kwanza limeniponza sana na kuiponza familia yangu pia kwa ujumla. Aliongea kwa lugha ambayo ilikuwa kama vile masiara, ila aliyekuwa anaambiwa alielewa sana. Dunia mpaka leo sijamuona mtu ambaye anaweza akaja kwa jeuri na kusimama mbele yangu na kunizuia mimi kufanya jambo fulani hivi. Ni kitu cha kushangaza sana na cha kustajabisha mno. Na kuhitaji sana, lazima ufe kwa kuniulia mzee wangu. Hata kama alikukosea mimi bado nilikuwa namhitaji sana Ali. Okay. Na kupigia simu baadaye tukutane mimi na wewe. Uje uniambie maneno moja kwa moja kama unavyotamka hapo kwenye simu. Zakaria au waweza kumuita Allen aliongea taratibu kwa kumaanisha. Kwa sasa hivi hakuwa na muda wa kupoteza, alikata simu. Aliamua moja kwa moja kuwapoteza watu wote ambao walikuwa hapo kwenye huo mpango. Kadali alikuwa ameenda na maji. Leo ilikuwa ni zamu ya wale vijana watatu ambao hata serikali ilikuwa inawahitaji sana. Aliahidi majira ya usiku anamalizana nao, lakini sio hivyo tu, usiku huo alipanga ratiba ya ghafla ya kwenda kumalizana na Ami ambaye aliwahi kujisifia kwamba yeye ndiye mtu pekee ambaye ana uwezo wa kuweza kumpiga mwanaume huyo. Jioni ya siku hiyo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana moyoni mwa Ami, na alikuwa anaenda kukutana kwa mara ya kwanza kabisa na binadamu wa kuogopwa sana huyo. Zakaria alitoka ndani ya iko chumba cha chini kabisa akiwa na simu zake leo mkononi. Aliingia bafuni akaoga vizuri kabisa, kama amechukua nguo zake safi akazivaa na kutoka ndani ya hiyo nyumba. Alichukua gari aina ya Rolls Royce Cullinan Black Badge, version mpya kabisa hiyo. Aliingia humo na kutoka huko posta. Ndani ya jumba hilo kuliko kuna underground za siri sana ambazo alikuwa anatumia kuweza kuhifadhi magari yake ya bei ghali mno. Baada ya kuingia barabarani tu, kila mtu alibaki akiwa anashangaa gari hilo ambalo lilikuwa ni adimu sana ndani ya nchi ya Tanzania. Kila mtu alikuwa anahitaji kupiga nalo picha.
Gari ndio kusimama eneo ya Manzese ambapo kila mtu alimkimbilia akalizunguka akiwa analishangaa. Wengine wakiiba kupiga nalo picha. Mwanaume alitoka ndani ya gari hiyo akiwa hajavaa chochote kile kichwani. Watu wengi walimkimbilia kwa sababu alikuwa ni mwanaume mwenye mvuto mno. Watu walipiga naye picha kwenye gari hiyo ya thamani sana. Hata hakuwa na tatizo nao kabisa aisee. Alikubali kila kitu. Alikuwa amekaa kwa muda mfupi sana, lakini watu walimpenda sana. Alitoa pesa nyingi sana kwenye mifuko yake. Kila alikuwa eneo hilo alipewa pesa za kutosha, na kuna watu matokeo hayo walikuwa wanayachukua moja kwa moja kwa akili za kawaida tu. Ni kwamba Zakaria alikuwa na hesabu zake mwenyewe kwenye kichwa chake mpaka akaruhusu hicho kitu kitokee. Haikupita muda alikuja Stefano ambaye ndiye dalali aliyekuwa amempokea ile siku ya kwanza kabisa. Ilikuwa ni kujichukulia sifa nyingi sana baada ya kwenda na kumkumbatia mwanaume huyo. Watu walimheshimu sana Stefano ambaye ndiye aliondoka na Zakaria kwenda sehemu aliyokuwa amepanga maeneo ya Uswahilini kabisa hapo Manzese. Kila mtu alikuwa anawashangaa. Stefano aligeuka kuwa maarufu ghafla tu kwamba kafanyaje fanyaje mpaka kujuana na matajiri wakubwa sana namna hiyo. Walitembea mpaka pale kwenye kile chumba, walimkuta mama mwenye nyumba akiwa yuko nje na wanawake wenzie kama ilivyo kawaida ya mama wa Uswahilini, waga wanajikusanya eneo moja kuweza kuteta mambo yao. Ilikuwa bado ni mapema sana, inaelekea kama mchana. Basi baada ya kuwasalimia na kupita mpaka ndani, akina mama hao waliokuwa hapo nje walibaki wakiwa wanaulizana baada ya mama mwenye nyumba hiyo kuambia huyo ni mpangaji wake. Wote walidua, inawezekanaje? Hakukuwa na kingine zaidi ya mama mwenye nyumba kuendelea kujisifia tu na kudai kwamba nyumba yake ndio ilikuwa nyumba bora zaidi kwenye hilo eneo. Ndani ya chumba cha Zakaria, Stefano ndiye ambaye alikuwa yupo kwenye bumbuazi. Alikuwa elewi kwa nini mtu kama huyo aje kuishi eneo kama hilo. Maisha yake yalikuwa yahusiani kabisa na hicho alichokuwa amekifanya. Kama na swali uliza, naona unababaika sana. Mwarabu wa Tanzania huyo Zakaria alimuuliza kijana Stefano baada ya kumuona kama alikuwa anataka kuuliza kitu, ila alikuwa anaogopa akawa anaishia tu kuhangaika tu. Unajua bro, mimi nafikiria sana hivi, inawezekanaje mtu mkubwa kama wewe ambaye unaonekana kabisa ni mtu mwenye pesa za kutosha uliamua kuja kuchukua chumba maeneo kama haya? Stefano alitoa dukuduku lake kwa kuuliza hilo swali. Maisha hapa duniani hatupo sawa, ila haitoi maana kusema kwamba sisi wote si ni binadamu na ipo siku tutakufa tu. Mimi sikuwahi kabisa kuishi maisha ya amani tangu siku ambayo nimeanza kujua kwamba mimi ni mtu na ninaishi hapa duniani. Nina kila kitu kwenye maisha yangu kuhusu utajiri, ila sina furaha kabisa na haya maisha. Nilikuwa mbali kwa muda mrefu sana. Wakati nikiwa narudi sikutaka kabisa kwenda nyumbani moja kwa moja. Nilikuwa nataka nipate angalau muda nione watu jinsi wanavyoishi maisha yao huku mtaani. Nijue ni changamoto zipi ambazo zinawapata. Nijue wanafanya nini ili kuweza kuishi vizuri. Na ndio maana safari yangu iliishia hapa na nimejifunza mambo mengi sana. Huku mtaani kwenu kupata taarifa za ndani sana za muhimu rahisi sana kwa sababu mnachangamana mno. Kuna taarifa zangu nilikuwa nazitaka nisingezipata ushuani. Kila mmoja waga yuko busy kwenye nyumba yake huko. Wanasubiri tu taarifa za kwenye mitandao tu ya kijamii huko. Wanasahau kabisa kwamba taarifa nyingi nyeti waga hazitolewi kwenye mitandao ya kijamii. Hizo waga wanakuwa nazo watu wachache tu huko mtaani. Nimefurahi sana pia kuishi huku, nimezipata taarifa kwa wepesi sana tofauti na nilivyokuwa nafikiria mwanzo. Zakaria alimjibu swali lake Stefano vizuri, ila maelezo ya mwisho kabisa hakumuelewa kabisa. Bro, umesema taarifa za ndani sana, zipi hizo? Kama ukizijua au ukinijua mimi kwa undani sana, itakuwa ni tatizo sana kwako. Sio muda mrefu naenda kunijua na habari zitakuwa kila mahali. Nachotaka ukifanye, nahitaji kujua ni changamoto gani kubwa sana ambayo inawasumbua watu wa ile eneo ambayo itawasaidia wote. Niitatue kabla sijaondoka, na wewe hapa ndio utakuwa msimamizi wa kila kitu. Stefano hakuamini hilo jambo, alijikuta akiwa anacheka sana. Alikuwa amebeba Manzese kwenye mkono wake na sasa alikuwa anatakiwa kutoa hoja ambazo zingeisaidia hiyo sehemu. Maji, vijana wengi sana hawana ajira hapa. Machinga hawana sehemu nzuri za kufanya biashara. Alijikuta anaongea kwa bashasha sana. Unaweza kulisimamia hilo? Ndio bro. Josephine yupo? Ndio, amenitafuta sana tangu jana. Alifika mpaka hapa. Akawa analia kabisa kwamba umemdanganya mpaka sana umwa. Nilimrudisha kwake usiku wa leo. Alijibu kiwepesi mno baada ya kuona wake kwamba fuko la pesa halikuwa mbali upande wake. Naenda huko kwa sasa. Nipigie kesho asubuhi na kuingizia milioni 500 kwenye akaunti yako ya benki. Tumia milioni 200 kutatua hiyo changamoto ambayo inasumbua sehemu hapa ya Manzese, na hiyo milioni 300 ni pesa yako wewe. Hapo badilisha maisha yako. Hakikisha unaishi maisha kwa usahihi bila kumuumiza mtu yoyote kwa sababu ya pesa. Kitu ambacho unapaswa kuzingatia kwenye maisha yako ni kuishi vizuri. Maisha ni mafupi sana, na usije kabisa ukaingiwa na tamaa.
Ukataka kuweza kukimbia na hiyo pesa yote, utakuwa na maisha mafupi sana, kwa sababu hakuna binadamu anaweza kunikimbia kwenye hii dunia. Nadhani kwamba hilo unaenda kulithibitisha baada ya kunijua kwa siku kadhaa zijazo. Unaenda kuniona kwenye kila sehemu ya mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Aliongea akiwa anamgonga gonga mgongoni bwana mdogo huyo, akiwa anampa business card yake ambayo ilikuwa ina namba yake pembeni. Alitakiwa kumpigia asubuhi ya kesho yake na aipate hiyo pesa. Huyo kijana alionekana kuwa mwaminifu sana kwake kwa namna jinsi alivyokuwa anajieleza mbele yake, na ndio maana alimpenda kama mdogo wake na kuamua kumwachia hizo zawadi. Walitoka mpaka nje ambapo walisogea walipokuwa wale wa mama. Aliwakabidhi kila mtu fungu lake ambalo lilikuwa ni bunda lenye pesa za kutosha. Mwanamama hao walibaki wanagalagala chini wakimshukuru mwanaume. Aliondoka mpaka kwenye gari yake na kuelekea alipo Josephine huko Sinza. Ndani ya nchi ya Libya, Mheshimiwa Malik Salem ambaye alikuwepo kwenye ofisi yake alikuwa anapokea taarifa ambazo zilikusanywa ndani ya gereza la Hazwa kwamba ni kitu gani kilikuwa kimetokea mpaka mwanamume akaonekanika kwamba amekufa. Kijana wake ambaye alikuwa amemtuma kwenda huko alifanya huo uchunguzi, alikuwa ni Zero First the First, kiongozi wa kundi la Libya ni Deadly Secret 10 Specialists, ambaye alikuwa ni komando wa kutisha sana ndani ya nchi hiyo, na alikuwa ni kiongozi wa kundi hilo hatari ambalo lilikuwa na watu wa kutisha sana, na hao ndio ambao Zakaria alifanikiwa kuweza kuwakimbia siku ile, wakijua kwamba mtu huyo alikuwa amekufa ndani ya maporomoko yale ya maji, lakini visu alivyokuwa amepigwa havikutosha kabisa kutoka na maisha yake. Siku ile wakati anadondoka kwenye yale maporomoko makubwa, walijua huenda tayari alikuwa amekufa, lakini alikuwa amefanikiwa kuweza kutoka hai. Hivyo mwanaume huyo aliyekuwa ametumwa gerezani ili ajue ni nani ambaye alikuwa anasimamia shughuli ya siku hiyo, atoe maelekezo namna mtu huyo alivyokuwa ameweza kutoweka ndani ya gereza hilo mpaka inasemekana amekufa. Nipe ripoti. Aliongea kwa anajifunga vifungo vya shati lake. Alitoka kwenye chumba cha pili ambako kulikuwa kuna mchepuko wake wa siku zote. Alihusudu sana ngono mheshimiwa huyo rais ambaye kiuhalisia alikuwa ni mkuu wa majeshi wa nchi ya Libya. Mwanaume ambaye alikuwa anahitaji taarifa kutoka kwake ndiye ambaye alikuwa amepanga mpango mzima wa kuweza kumuondoa rais wa nchi hiyo na kumweka kiongozi wake huyo. Ilikuwa ni siri ya watu wachache sana, ikiwa ni mheshimiwa huyo, mchepuko wake pamoja na kundi lake la hatari sana ambalo alikuwa analiamini mno. Yule mtu yupo hai. Zero the First 01 aliongea kwa ujasiri sana akiwa ana uhakika na taarifa yake ambayo alikuwa anaitoa. Nitegemea hilo. Vipi unaweza ukaniambia kwamba umeweza vipi kuhakikisha hilo jambo? Mkuu huyo aliuliza akiwa anajifuta kwenye uso wake. Joto lilikuwa limemwandama sana kwa shughuli ambayo alikuwa ametoka kuifanya muda mfupi tu ambao ulikuwa umepita. Nimeenda mpaka kwenye ule msitu na kufanya utafiti kila kitu sehemu ambayo vijana walikuwa wako naye. Kuna kosa dogo ambalo lilifanyika, ila kosa hilo linaweza kuja kuwa na athari zaidi kwa baadaye kama haitashughulikia mapema. Ni kweli siku ile vijana walifanikiwa kuweza kumlegeza baada ya kumchoma na visu fulani hivi. Ni visu vikali sana. Visu hivyo waga kwa nje havina majeraha makubwa sana, kwa sababu kwa mtu wa mazoezi sana unaweza kumtazama mwili wake na wala hata usijue kama amechomwa na visu hivyo. Waga vinatengeneza majeraha makubwa sana kwa ndani ya mwili. Kwa namna jinsi nilivyokuwa nimesimuliwa, alivyokuwa kwenye ile gereza mtu huyo alikuwa na akili ya ziada sana kwenye kufanya maamuzi yake. Wakati anafanya maamuzi ya kuruka kuelekea kwenye yale maporomoko, haikuwa kweli, kulikuwa kuna mizizi mikubwa sana ya mti mmoja hivi mkubwa sana ambao upo pembeni kidogo tu ya yale maporomoko. Hivyo wakati anaruka alishuka na mzizi mmoja na kujibanza kwenye ukuta wa hiyo ardhi ya maporomoko. Alikaa kwa muda mrefu mpaka alipokuwa amehakikisha kwamba walikuwa wameondoka, na alitoka kwenye hilo eneo na kuondoka hapo. Lakini mkuu wake aliingilia kwanza ya maongezi kama vile hakuelewa. Umeniambia visu alivyochoma vilikuwa na sumu kali, sio? Ndio mkuu. Sasa aliwezaje kutoka na kuondoka kwenye hilo eneo gumu kama hilo? Baada ya kutoka kule chini ambako alikuwa amejihifadhi, pembeni ya ule mti kuna majani ya mti mmoja hivi, huwaga ni dawa ya kutoa sumu yoyote ile mwilini, katika mwili wa binadamu, sasa mtu ambaye ana jeraha au aliyeng'atwa na nyoka. Alijipaka na kutafuna, hakuna kinachomkuta, anakuwa kawaida tu kama mwanzo tu. Na sehemu ile nimekuta majani kadhaa chini akiwa yamesagika, maana yake ni kwamba Alitumia kuweza kujichua kwenye majeraha yake, na ndio maana aliweza kutoka pale akiwa na nguvu mpya kabisa kwenye mwili wake. Maelezo sasa ndio ambayo alikuwa amemhakikishia mkuu huyo wa majeshi kwamba ni kweli huyo binadamu alikuwa ameondoka hilo eneo akiwa salama kabisa. Lakini kule mbele si waga kunakuwa na majoka makubwa sana ya kutisha sana. Ndio. Ile ndio njia pekee ya kuweza kutoka mle ndani, na kwa mtu kama yule unahisi kwamba alitokaje? Yule jamaa ni msomi na mhandisi mambo ya uchoraji wa majengo na uhandisi. Uhandisi wake akikaa eneo fulani kwa muda mchache tu anaweza kuchora eneo zima kwa dakika 5 tu. Hivyo kwa namna ile sehemu jinsi ilivyokuwa imekaa, kuweza kujua kwamba njia iko wapi kwa mtu kama yule ni jambo jepesi sana. Kuna kingine juu ya kupotea kwake? Ndio mkuu. Na kusikiliza. Kuna wanajeshi wawili siku ile majira ya usiku walikuwa wanatoka kwenda kufuata chakula. Walipotea jumla mpaka asubuhi, hawakutoa taarifa kwamba walikuwa wamefika sehemu ya kuchukua mzigo. Hiyo ikawa imeleta shaka. Mkuu wa gereza akawa ametuma watu waweze kufuatilia kwamba ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Baada ya kufuatilia ile njia kuijia mjini huku, walikuta mmoja akiwa ameuliwa vibaya sana na mmoja hayupo pamoja na gari, na ndo usiku ule ambao Zakaria alipotea kule. What? Ndio mkuu, inaonekana alitumia lile gari kuweza kuondoka lile eneo. So where is he now? Maana nimeona rais wa nchi ya Tanzania kanipigia simu siku kadhaa akiwa anaulizia mambo hayo hayo. Nahitaji huyu mtu apatikanike kwa muda mchache sana ujao, itakuwa ni hatari sana kwa upande wa usalama wangu kama huyu haya mambo yatajulikana. Si unajua kwamba hata lile gereza japo lipo chini ya nchi, ila kinachofanyika kule ni kinyume kabisa cha haki za wanadamu. Hata Umoja wa Mataifa pia ukijua nipo kwenye hatari, na ile ni biashara yangu ya mapigano ya ulingoni, itaniletea matatizo. Nahitaji jambo liishe mapema sana. Alikuwa ameuliza swali na maelekezo kwa ujumla. Mheshimiwa huyo aliona kabisa mambo yanakwenda kubadilika kwa spidi ya ajabu sana, bila kujua mwafaka wake ulikuwa unakuwa ni upi. Lakini kabla 01 the first hajamjibu chochote, kile mlango ulifunguliwa kwa nguvu sana, na kuna kijana aliingia na mlango kwa pupa sana. 01 the first aliruka sarakasi moja maridadi sana na kusimama mbele ya mkuu wa majeshi, kwa sababu kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anakuwa ni usalama mtu huyo kwa gharama yote ile. Alitoa bastola yake na kumnyoshea kijana huyo. Alikuwa tayari kumaliza kijana huyo. Kijana alipiga magoti akiwa ameinama chini kwa heshima, lakini pia alikuwa ameenda kinyume na sheria ya nchi. Yeye alijua huyo mbele yake alikuwa ni mheshimiwa rais wa nchi hiyo, kwani hata sura yake ilikuwa ni ya Salim Malek. Rais analindwa sana na sio mtu ambaye unaweza ukamfikia kirahisi sana namna hiyo. Zerwani akashusha bastola yake baada ya kugundua kwamba huyo alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya teknolojia ya taarifa, hivyo mpaka kuja hapo alikuwa na taarifa za maana sana. Mkuu wa majeshi alisogea mbele ya kijana huyo na kumtamka kwa sauti yake nzito sana. Ongea. Bosi, mtu ambaye ulituambia kwamba tuzitafute taarifa zake, tumezipata picha zake. What? Mkuu wa majeshi alimfuata kijana huyo na kumnyanyua akiwa amemshika shingo yake bila kujali kwamba kijana huyo alikuwa amekuja kwa wema tu, ila alikuwa anahitaji sana taarifa hizo kwa namna yote ile. Mtu huyo amesambaza picha zake 6 mtandaoni na kuandika jina lake halisi. Kijana huyo aliongea huku akiwa anatetemeka, kwani mkuu wao huyo alikuwa amebadilika sana na mwili wake siku hiyo hakuvaa suti bali kulikuwa na combat la jeshi alikuwa ameupamba katika mwili wake. Kijana huyo alikuwa na simu mkononi, alimpokonya kijana huyo kwa nguvu na kumwachia. Alishika na kuangalia vizuri picha hizo. Yes, alikuwa ni Zakaria Mansuri mwenyewe. Mmeona kwamba yuko wapi? Alimgeukia kijana huyo akiwa anamkazia macho. Hizo zimepostiwa kwenye mtandao ambao domain yake inatumika ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo yupo ndani ya nchi ya Tanzania, japo haijulikani yupo kwenye eneo lipi. Maana tumejaribu sana kuweza kutafuta hilo jambo, baadaye tukaja kugundua ni hatari sana. Eneo alilokuwa ametumia wakati akiwa anapost hizo picha ni eneo moja lenye ulinzi mkubwa sana. Liliua mpaka kompyuta 10 ofisini wakati ulikuwa unalazimisha kuweza kulijua. Baada ya kutoa taarifa hizo, mkuu huyo alimgeukia 01 na kumpa ishara kijana huyo. Alipewa ishara ya kutoka humo ndani. Kazi yake ilikuwa tayari ameshaikamilisha, hakuwa na cha ziada kwake. Inabidi watume vijana haraka sana ndani ya nchi ya Tanzania leo leo kwa gharama yote ile. Huyu mtu anatakiwa kupatikana haraka sana, kama sio kuuawa. Kama akikutana na rais wa nchi yake litakuwa ni jambo la hatari sana kwa upande wangu. The first, I trust you. Nina imani vijana wako 8 waliobaki unawaamini kwenye kazi, wachukue 5 waende kule. This time mistake kabisa, the same mistake kama mliokuwa mmeifanya, usije ukanifanya nikawaua kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Nimekuelewa mkuu. Ndani ya saa ijayo ndege ya jeshi inawapeleka mpaka Kenya, na baada ya hapo kule wataingia kama raia wa kawaida tu, kwa sababu Kenya sheria zao hazibani sana. Tutawaelekeza kwamba tumetoa escort kuweza kuwapeleka watu wetu kwenye ukombozi kule, na ndio nafasi tunayoitumia kuweza kuwaingiza kule Kenya, ili baada ya hapo wataingia Tanzania kama watalii tu wa kawaida. Rubani atarudi na ndege huku, then wakimkamata kuna watu ambao tutawatuma wataenda kuwachukua. Kama ikishindikana basi nitawapa maagizo kwamba wamulie huko huko kabla hakujakuwa na matatizo. Ndio maana nilikuamini na kukupa hiyo nafasi. Najua kabisa huwezi kabisa kuniangusha. Ukitoka hapo wapigie simu na uwasisitize sana wasije wakajulikana. Ni bora anayejulikana afe, lakini hili jambo libaki kuwa siri kubwa sana ambayo hakuna mtu ataipata kiwepesi. Mimi kwa sasa hivi naenda kwa gerezani nikaonana na huyo mpuuzi ambaye alikuwa yuko Lindo mpaka mtu akatoweka. Sawa mkuu. Zeloan alitoa heshima na kutoka humo ndani. Mheshimiwa alifuta jasho, mambo yalikuwa ni magumu sana upande wake, ila hata hivyo alifurahi sana baada ya kujua eneo ambalo mtu huyo alikuwepo kwa huo muda kidogo ilikuwa ni nafuu kwa upande wake. Kama angepatikana na hakuwa na wasiwasi kabisa na vijana wake hao ambao alikuwa anawaamini sana. Leo kwa mara ya kwanza alitoka na kimada wake hadharani na kupanda naye kwenye helikopta kuelekea ndani ya gereza la Hazwa. Saa moja ilimtosha yeye kuweza kufika ndani ya gereza hilo. Aliingia ndani akiwa na hasira sana. Alipokelewa na mkuu wa gereza huko, walikuwa wanamuita Bwana Jela. Nipe majina ya watu ambao walikuwa wanasimamia humu ndani siku hiyo mpaka mtu huyo akafanikiwa kutoroka humu ndani kiwepesi namna hiyo. Aliongea akiwa anamkazia macho mkuu wa gereza hilo. Alibabaika sana mzee huyo ambaye alikuwa na kitambi cha wazifa. Leo alikuwa anatetemeka mbele ya mkubwa wake wa nchi. Hakuchukua muda, walileta wanaume sita mbele yake. Alimwangalia kila mmoja kwa wakati wake akiwa ana hasira sana nao. Mkononi mwake alikuwa na bastola mbili ambazo zilijaa risasi. Hivi nyi wapuuzi, unajua ni kiasi gani nilikuwa nimewekeza ili kuweza kumpata huyu mtu mpaka akafika kwenye ile gereza? Unajua ni pesa kiasi gani nimezipoteza baada ya yeye kuweza kuacha kupigana hapa ulingoni? Na mnajua ni kwa hasara kiasi gani na madhara yatakayoweza kutokea baada ya kuruhusu jambo hili la kijinga kama hili kutokea? Aliuliza kwa mzunguko moja moja, hakuna ambaye alikuwa na jibu la kutoa. Alipita mbele yao na kuaminia risasi za vichwa kwa hasira sana. Walikufa vibaya mno. Wengine waliokuwa pembeni pamoja na mkuu wa gereza hilo waliogopa sana. Hawakuwahi kumuona mheshimiwa huyo akiwepo kwenye hali kama hiyo. Baada ya kutekeleza hilo tukio, alitoka humo ndani mkuu wa gereza akiwa na mrembo wake. Alienda mpaka kwenye chumba kimoja ambacho kilifungwa kisasa sana. Miale ya umeme ilikuwa inaonekanika kila sehemu. Hakuna sehemu mtu angegusa. Akachukua hata sekunde 3 akiwa hajafa. Hicho kilikuwa ni chumba cha mkuu wa majeshi huyo. Humo ndimo mlikuwa na siri zake nyingi sana, na kila kitu chake kilikuwa kipo hapo. Aligeuka na kumwangalia mkuu wa gereza hilo kwa macho makali sana akiwa na mwanamke pembeni. Mkuu huyo wa gereza alijua wazi kabisa kwamba huyo mtu alikuwa anamhitaji yeye na vijana wake watoke hilo eneo. Hakuwa akiruhusiwa kabisa kuingia. Aliwapa ishara vijana wake wakatoka na kumwacha mheshimiwa huyo na mwanamke wake. Aliweka jicho lake kwenye moja kati ya tobo, ile miale ya umeme mikali sana ikapotea. Hapo alisogea mlangoni na kubonyeza namba kadhaa hivi, mlango ukafunguka. Waliingia yeye na mwanamke wake huko ndani, akawasha skrini zote kwenye iko chumba ambacho kilikuwa na thamani sana na mlikuwa mna kila kitu. Skrini hizo zilikuwa zimeunganishwa na kamera za siri sana humo ndani ambazo hata mkuu wa gereza hakuwa akizijua kabisa kama zipo humo ndani. Zilikuwa ni tofauti kabisa na zile za ulinzi za mle ndani. Aliziwasha ili aweze kujua mwanaume huyu alitorokaje mle ndani mpaka akafanikiwa kutoka eneo la hatari kama hilo. Turudi upande wa Zakaria. Alitembea na gari yake kwa mwendo wa kawaida tu kwa sababu alipokuwa anaenda hapakuwa mbali sana. Njia Manzese kwenda Sinza, kila mtu alikuwa anashangaa gari ya kifahari kama hiyo kupita kwenye hiyo mitaa. Alisimamisha gari yake sehemu na kuchukua simu yake akaingia mtandaoni. Zikapita dakika chache tu alikuta gari yake na picha yake ndicho kitu kinacho trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wakadai kwamba Tanzania ina mabilionea wengi sana ambao wamejificha. Serikali inabidi ifanye jitihada za kuweza kuwatambua ili waweze kuwa na msaada kwa serikali na jamii nzima kwa ujumla ambayo inawazunguka. Alitabasamu baada ya kujua hilo jambo limeenda mbali sana alivyokuwa anahitaji yeye, japo haikujulikana kwamba alikuwa na sababu gani zingine juu ya hilo jambo. Aliwasha gari lake na kuondoka mpaka sehemu ambapo Ilikuwepo nyumba ya Josephine. Binti huyo alikuwa yupo ndani akiwa amejikumbatia tu analia. Penzi la siku moja la mwanaume ambaye alimuomba aweze kuanza naye maisha lilimlevya sana. Tangu jana hakuwa amepata taarifa yote ile kuhusu huyo nyonga mkali wake. Alijitahidi sana kuweza kumtafuta Stefano ambaye ni mtu aliyekuwa amepewa maelekezo na Allen kama akimuhitaji basi amtafute, atampeleka mpaka alipokuwa amepanga, lakini alimkosa mtu huyo, aliumia sana. Hakujali sana kama kwa chumba alichokuwa amepanga Allen kama alikuwa anamdanganya kuhusu kuwa na pesa au la. Maana maisha ambayo Allen alikuwa amemueleza akiwa yuko pale kwake kwamba atampa pesa yote ile kama atamsaidia, na kile chumba ambacho alikuwa ameambiwa kwamba mwanaume huyo alikuwa amekipanga havikuendana kabisa. Alihisi kwamba huenda mtu huyo alikuwa anamuingizia tu maisha kama ilivyo kwa vijana wengi wa mjini. Hata hivi hilo kwake halikuwa tatizo kubwa sana. Ili alikuwa ameshaamua tu kumpenda na alikuwa tayari kabisa kuanza maisha yake, na hata kwa kutumia pesa zake mwenyewe ambazo alikuwa amezihangaikia kwa muda mrefu sana, kujitahidi kuweza kubadilisha maisha ya nyumbani kwao Tanga huko. Akiwa mawazo na kilio kilichokuwa kimemfanya mpaka kashindwa hata kula chakula, mwanamke huyo alisikia honi ya gari kwenye geti la nyumba yake ambayo ilikuwa iko ndogo, lakini ilikuwa ni moja kati ya nyumba zilizokuwa zimejengwa kisasa sana ndani ya hilo eneo. Moyo wake ulimwenda mbio sana, alitoka akiwa anakimbia kwa hilo eneo. Alihisi huenda ni huyo Allen wake alikuwa amefika. Baada ya kufungua geti dogo la mtu wa mguu kupita, alimuona mwanaume huyo akiwa amesimama pembeni ya gari moja kali sana ya kifahari mno. Hakujali kuhusu gari au kuuliza kwamba ni nani alikuwa amemleta hapo. Alichojali kwa huo muda ilikuwa ni furaha yake tu. Alikimbia na kwenda kumkumbatia mwanaume huyo. Alikuwa na hisia kali sana na huyo mwanaume pekee ambaye alikaa naye na kukubali kumlipa pesa kwa kazi ambayo angemsaidia, na hakuhitaji malipo ya mwili kama tu ilivyokuwa kwa wanaume wengine wengi tu. Hivyo ilimpa uhakika kwamba mwanaume huyo alikuwa anawajali sana wanawake kuliko kitu chochote kile. Alimuonea sana huruma kila alipokuwa anamtizama mwanamke huyo. Alijikuta akiwa anakumbuka mbali sana kwenye maisha yake. Aliwahi kujiahidi kutoruhusu mwanamke kutoa machozi kwa sababu yake, na hilo alizingatia sana kwa sababu alikuwa anaelewa uchungu wa kuikatili furaha ya mtu moyo wake. Usilie mama, nimerudi, nimerudi bosi wangu. Kama ulivyokuwa umetoa amri, nadhani hautaniadhibu. Alijibu kwa akiwa analazimisha tabasamu kwenye uso wake. Alikuwa na maumivu makali sana. Jana yake tu ndio siku ambayo alijua kwamba mkewe na mwanae wa pekee walikuwa wameshakufa. Kuwa mwanaume kuna muda ni kazi nzito sana kwenye kuyabeba majukumu, lakini bado mwanaume alikuwa na furaha tu mbele ya watu, na hivyo ndivyo inavyotakiwa mwanaume anayebeba majukumu yake huwa. Aliinua uso wake huku akiwa anamfuta machozi mrembo huyo ambaye alikuwa ni mrembo sana. Kiuno chake kiligawanywa. Her waist was balanced to perfection. Ngozi laini isiyoumiza ilikuwa iko sehemu ya mwili wake. Shingo ilienda juu, twiga angeona wivu aisee kama angelijua kwamba kuna binadamu ambaye anamzidi uzuri wa shingo namna hiyo. Sehemu ambayo ilikuwa inawanyima vijana wengi usingizi siku hizi mjini, na maanisha nyuma kulikuwa na mlima ambao kila mwanaume lazima angejipinda tu shingo yake kila anapokuwa anapishana na mrembo huyo, ili kuweza kushuhudia ufundi wa Mungu kwenye uumbaji. Aleni alimuinua kwa akiwa anamfuta machozi. Hiyo kauli yake ilimfanya mwanamke huyo achekecheke tu kwa akiwa anampiga piga Allen ambaye sinamjua kama Zakaria kifuani, na kumuuliza kwa mahaba, ulikuwa wapi mpaka mimi nateseka, na kama usingelikuja basi mimi ningekuwa mimi. Alijigamba sana mbele ya hicho kiumbe ambacho watu waliokijua vyema walikuwa waombee hata kuja kukutana nacho kwenye maisha yao yote mpaka wanakufa. Mwanaume alitabasamu na kumbeba mrembo huyo mpaka ndani moja kwa moja mpaka bafuni. Alimtoa nguo zote pamoja na zake, alimweka kwenye jakuzi na kuanza kumwogesha taratibu kabisa, huku akiwa anapata juisi safi kwenye mwili huo uliokuwa umeoshwa vizuri sana wa huyo mrembo. Walioshana kwa muda kama nusu saa hivi, kisha wakahamia kitandani. Waliumwaga ubongo wa kisasa mpaka kila mmoja wao alipokuwa amemaliza kuchora centripetal framework yake. Wakimalizia research yao salama kabisa, majibu yakaridhisha, theory yao ilikuwa ni ya kweli. Please be promise me kwamba hautakuja kwenda mbali na mimi tena na hautaniacha niteseke kama leo hii tena. Kwa sasa hivi nitakuwa naondoka na kurudi kila siku kuja kulala hapa hapa ili uwe unaniona kila muda.
Mwanaume ilimuuma sana kwa sababu alikuwa anadanganya kila alichokuwa anakiongea hapo. Muda huo mrembo huyo alikuwa yuko juu ya kifua ambacho kilikuwa kimepasuka mno. Kwa mazoezi alihisi kabisa dunia yote ipo kiganjani kwake, kumbe maskini alikuwa anadanganywa sana. Nakupenda sana Aleni. Wewe ni mwanaume ambaye nahisi kabisa kwamba nilikuwa nimeandika kwenye maisha yangu. Nahitaji baada ya muda mchache tu wa kufahamu na nyumbani kwetu pia. Please useme hapana. Josephine aliongea kinyonge sana kwa sababu hakuwa na uhakika sana kama ombi lake linaweza kukubalika. Okay mama, nitafanya hivyo, mimi ni wako, naomba tu nipikie nile niwahi kwenye majukumu mengine ili baadaye nije mapema. Kauli hiyo ilimkurupua Josephine kwenye furaha. Alisahau hata kuvaa nguo zake, alikimbia kuelekea mlangoni akiwa uchi kabisa na kuacha sehemu zake za nyuma zilizokuwa zimejazwa kwa nyama za kutosha zikicheza cheza. Baada ya kufika mlangoni, aligeuka na kumpiga busu Allen na kuelekea jikoni kupika. Moyo wake ulikuwa unahitaji sana kumfahamu mwanaume huyo kiundani, ikiwa ni pamoja na kumuuliza kama hiyo gari alikuwa ameitoa wapi, kwa sababu hapa Tanzania zilikuwa ni adimu sana, lakini hakuona umuhimu wa kuwa na haraka sana kwenye jambo ambalo alijua kabisa atalifahamu tu muda unavyozidi kwenda. Alikamilisha chakula, walikuwa wanalishana kwa mahaba sana. Kisha wakarudi kitandani ambapo walikaa kwa masaa mawili wakiwa wako nje kabisa ya dunia, wakiufaidi ulimwengu mwingine kabisa wa mapenzi ambao uwaga unawatoa wanadamu kwenye akili zao za kawaida na kuwapeleka kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Baada ya kuridhishana, binti huyo alikuwa hataki kabisa kumwachia mwanaume huyo hata kuoga. Walienda wote ambapo huko waliongeza manjonjo kwa kupeana haba zito na kuagana. Aleni aliahidi atarejea usiku. Leo hautachelewa baba, ilikuwa ni swali la Josephine kwa Aleni akiwa kwenye kifua chake, na wakati huo walikuwa wapo getini wakiwa wanaagana. Aleni aliangalia saa yake, ilikuwa ni saa 12 za jioni. Saa 5 nisubiri usilale, nitakuwa niko hapa. Sawa mama? Sawa, hata chakula sili, nitakusubiri. Aleni baada ya kusikia jibu hilo alimpiga denda moja la kiutu uzima mwanamke huyo ambalo lilimwacha akiwa amepigwa na bumbuazi. Ni kama akili zilimtoka kwa muda. Kisha Aleni akampatia kadi ambayo ilikuwa na namba za simu yake. Huyo alielewa kwamba kama angemhitaji mtu huyo basi angemtafuta kwa hizo namba muda wote ule, kitu ambacho wanawake wote uwaga wanatamani sana kitokee kwao. Aleni alijiongea mbele na kumgeukia mwanamke huyo. Vipi kija kutokea siku kanifahamu kwa undani na ukakuta ni mwanaume ambaye ninatisha sana, bado utakubali kuwa na mimi? Aleni akauliza kama masiara, ila alikuwa anamaanisha sana kwa sababu alimwona binti huyo alizama sana kwake, na yeye alikuwa ni mtu wa kutisha sana. Alikuwa anamuonea sana huruma bibi huyo kwa sababu alikuwa anaingia kwenye mikono ya mtu ambaye hakuwa wa kawaida kabisa. Hata kama ilikuwa jambazi basi ningeiba na wewe. Hata kama ukiwa muuaji basi nitaua na wewe. Kama ukiwa maskini basi nitateseka na wewe. Hata kama ukiamua kwamba tuikimbie hii nchi basi nitakimbia na wewe. Mimi nimekupenda wewe, sijalipenda jambo lote lile wala maisha yako, kwa sababu mpaka sasa hivi sijui chochote kile kwenye maisha yako ni mimi. Alitaka kuendea, Aleni akamkatisha na kumtamkia kwa hisia sana. I love you Josephine. Alitamka kwa msisitizo kiasi kwamba mpaka binti huyo alilia akiwa ameshikilia geti. Mwanaume aliingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi sana. Alifika mbele kidogo akasimama na kugeuka akamwangalia binti yule alivyokuwa anateseka. Bado alikuwa yupo kwenye lile lile geti, alikuwa anamsindikiza mwanaume huyo bado. Zakaria alitamka kwa huruma sana. I'm sorry Josephine. Sina namna nyingine ya kufanya, huenda leo ndio siku yako ambayo umehisi kwamba umeingia kwenye dunia ya kweli ya mapenzi kwa moyo wako wote, lakini leo ndio siku ambayo unaenda kuichukia kwenye maisha yako yote mpaka siku ambayo unakuja kufa. Zakaria aliongea maneno akiwepo mwenyewe na kuondoka na gari yake. Ilionekanika kuna jambo alikuwa anataka kuweza kulifanikisha kupitia binti huyo. Na ndio maana alisema kuwa binti huyo akijua basi atamchukia sana kwenye maisha yake yote. Tukienda ndani ya ofisi ya mkurugenzi wa taifa akiwa amechanganyikiwa haelewi nini akifanye. Alisikia mlango wake unagongwa kwa nguvu sana. Alimruhusu mtu huyo mgongaji aingie. Waliingia George na Ricardo. Alifurahi kuwaona pamoja baada ya kusekeseke hilo lilikuwa limetokea. Alijua alishamaliza na sasa urafiki wao upo kama kawaida, kama mwanzo. Alitabasamu kwa sababu vilikuwa ni vichwa vyake ambavyo alikuwa anaviamini sana. Na wasikiliza, aliongea kwa sababu alijua tu mpaka waingie humo ndani lazima kuna kitu ambacho kiliwaleta. Hakuna aliyekuwa anaongea zaidi zaidi. Walisogeza laptop juu ya meza ya mkuu wao. Tukio ambalo lilikuwa linaonekana lilikuwa ni zile video za watu ambao walikuwa wanapiga piga picha na Zakaria kule pande za Manzese, pamoja na klipu kibao ambazo zilikuwa zinachukuliwa na watu wakiwa Walishangaa gari hilo, lakini kwenye hizo video alionekanika kijana mmoja ambaye alikuwa karibu sana na Zakaria na muda mwingi walikuwa wako wote. Hata hapo walionekanika kuondoka wote. Huyo kijana anaitwa nani? Aliwauliza vijana wake hao. Stefano, anapatikana Manzese. Chukua vijana wa kazi, nataka tuende huko sasa hivi. Namuhitaji huyo kijana, lazima atakuwa anajua huyu mtu yuko wapi. Namuhitaji sana ili mheshimiwa akutane naye. Najua mheshimiwa rais atafurahi sana kama akisikia kwamba tumempata Zakaria. Najua mpaka akaruhusu hizi picha zichukuliwe, mtu kama huyu lazima ana uhitaji wa kuweza kukutana na mtu fulani. Nadhani kwamba atakuwa ameanza kufuatilia kuhusu familia yake. Kwa hiyo hili jambo linahitajika lifanyike mapema sana. Mkurugenzi alimaliza kutoa maelekezo akiwa anatoka humo ndani. Vijana wake walimuelewa vyema kabisa. Dakika 15 gari zilikuwa ziko njiani kuelekea kwa Manzese. Stefano aligeuka kuwa Messi wa Manzese. Kila mtu alikuwa anamuulizia siri ya kufanikiwa kuwa karibu na mtu tajiri kama yule. Wengi hawakuamini aliposema kwamba mtu huyo alikuwa ametoa nafasi ya kuweza kuwasaidia watu wa Manzese. Kila mtu ambaye alikuwa hapo alikuwa anakataa kabisa hilo jambo. Hakuna ambaye aliweza kumwamini kabisa. Watu walijua kijana huyo alikuwa anawadanganya, ila aliwahakikishia kwamba ulikuwa ni ukweli wao, wasubiri tu utekelezaji na yeye ndiye msimamizi. Wanawake wengi sana walikuwa wanachukua namba zake, kama mnavyojua madada zetu hawa. Mtu akisha kuaga tu na kijina kidogo tu waga wanachanganyikiwa sana. Hakuwa na iana, aliwapatia kama walivyokuwa wanahitaji. Akiwa amekaa hapo na wenzake, waliona kuna wanaume ambao walikuwa na suti za bei sana majira ya saa 12 za jioni. Walionyesha vitambulisho vyao, walikuwa ni watu wa usalama na walikuwa wanamhitaji Stefano. Alikuwa ni kijana mtiifu sana kwenye sheria. Hakubisha kabisa, aliwafuata maana walimhakikishia amani, ila tofauti na wenzake waliogopa mno na kuanza kutawanyika kila mtu upande wake. Wanalijua kasheshe la watu hao ambao huwaga inadaiwa kwamba ukichukuliwa haurudi. Stefano aliingizwa kwenye gari moja ambayo ilikuwa na mwanaume mmoja ambaye alikuwa na kitambi cha pesa. Unamjua huyu mtu? Hakupewa hata nafasi ya kuweza kusalimiana na watu hao. Alionyesha picha ya Zakaria, alimjua vizuri sana. Ndio namjua. Yuko wapi? Ameenda kwa mpenzi wake. Tupeleke. Alikuwa na wasiwasi sana na ndio maana hakutaka kabisa kubishana na watu hao. Waliondoka na gari zao kuelekea Sinza kwa Josephine ambako Stefano alikuwa na uhakika kabisa kwamba mtu huyo alikuwepo. Hakujua mtu huyo alikuwa anahusiana vipi na hao watu wa usalama mpaka wamtafute namna hiyo. Walifika nyumbani kwa Josephine baada ya Stefano kuwaonyesha. Walienda wanaume wawili tu, waligonga geti. Lilikuwa limepita saa moja tu tangu Allen atoke hapo. Hivyo Josephine alishangaa ni nani tena ambaye anagonga majira hayo. Alisogea getini na kufungua mlango wa geti hilo. Wakati akiwa anachungulia nje, kuna mwanaume mmoja hivi mwenye suti alimgusa eneo la shingo, binti huyo akapoteza fahamu hapo hapo. Tukio hilo Stefano alishuhudia kwa macho yake, aliogopa sana. Wanaume hao walimpakiza kwenye gari huyo mwanamke, wakapotea naye pamoja na Stefano kwenye hilo eneo. Zakaria baada ya kutoka Sinza alipitiliza mpaka kwake moja kwa moja. Hakuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa anajua anachokifanya. Aliingia moja kwa moja kwenye chumba chake kikubwa cha kazi na kukaa kwenye kompyuta yake kubwa sana. Alitulia hapo kwa dakika zaidi ya 7. Hoteli Blue Sapphire ni moja kati ya hoteli za kifahari sana zinazopatikana ndani ya wilaya Ilala. Ni kilomita 3 tu kutoka ulipo uwanja wa Jinia. Hilo ndilo jina la hoteli ambayo walikuwa wanaonekanika wale wanaume watatu ambao serikali ilikuwa inawatafuta sana. Walikuwa wanafanya matukio kwa kujionyesha sana. Lengo lilikuwa ni kuweza kumpata Zakaria, hivyo walikuwa wanaitumia hiyo njia ili waonekanike kirahisi. Hawakuwa wakiogopa kitu chochote kile wanapofanya matukio yao. Hilo ndilo jina la hoteli ambalo lilikuwa limekuja mbele ya kompyuta kubwa sana ya Zakaria baada ya kugundua kwamba watu hao walikuwa wako ndani ya hilo eneo. Alitakiwa kufika hapo mapema sana kwa sababu alijua ni wazi hata serikali itahitaji kuwahi ndani ya hilo eneo. Aliangalia saa yake ya mkononi, saa 4 kasoro usiku ndio muda ambao alikuwa anausoma hapo. Alitoka haraka sana na kuondoka akiwa na zana zake za kazi. Hatua kama 100 kutoka ilipo hiyo hoteli ndilo eneo ambalo mwanaume huyo alienda kusimamisha gari yake. Upanga wake alikuwa ameuchomeka ndani ya suruali yake. Nje t-shirt yake ilikuwa imefunika silaha hiyo. Mkononi alikuwa na pete zake ambazo usingeweza kabisa kujua kwamba ni pete za mauaji hizo. Mwanaume aliingia kama mteja wa kawaida tu kama ilivyokuwa kwa wateja wengine na hakuna aliyekuwa amemshtukia. Aliongoza mapokezi moja kwa moja na kumkuta dada mmoja hivi. Alimwomba dada huyo amuoneshe chumba walichokuwepo watu watatu ambao alimuonyesha kwenye picha na kudai kwamba walikuwa ni watu wake na yeye alikuwa ni mgeni wao. Dada huyo Alikataa kabisa kwamba hawezi kutoa siri za wateja wake, lakini baada tu ya kukiona kibunda hakuwa na tatizo, aliwaonyesha kwa haraka sana. Ndani ya chumba wanaume watatu walikuwa wanafanya kufuru kubwa sana. Walikuwa na wanawake sita, kila mtu na wanawake wake. Pesa ilikuwa inaongea, wahofie nani? Mwanaume mmoja wa Kiarabu baada ya kuweza kulizishana na vya kutosha na wanawake wake wawili, akiwepo katikati ya raha zake ambazo zilimfanya aendelee kugumia kama simba kanasa kwenye mtego ambao ulikuwa umembana kwenye mbavu zake, alisikia simu yake ikiita kwa fujo sana. Alisogea na kuisogelea simu hiyo. Alikuwa ni bosi wake kutoka ndani ya nchi ya Dubai. Aliogopa sana, ilikuwa ni ghafla mno. Haikuwa kawaida yake kupiga usiku wa mapema namna hiyo. Bosi, kuna mtu nimekutumia namba zake hapo, piga hiyo simu. Nahitaji mumtrack mjue yuko wapi, ikiwezekana ni wakute naye mmemkamata. Mimi kesho nafika hapa na familia yangu yote. Maelezo yalikuwa ni mafupi sana, ila yalieleweka vizuri sana kwa mtu kama huyo. Alijifuta jasho baada ya simu hiyo kukata, akaangalia kwenye simu yake hiyo na kukuta namba za ajabu ajabu sana zikiwa zimetumwa. Hakuwa na hofu nazo, alijua kabisa kazi yake ni nini. Alizichukua na kupiga namba hiyo ili ajue mtu huyo anapatikana wapi. Alipiga na kushtuka baada ya kugundua kwamba simu hiyo ilikuwa inaita maeneo ya karibu sana na hapo hapo ambapo yeye alikuwa yupo. Ni mita kama 7 tu. Ilikuwa inaonekanika simu ya mtu huyo ilikuwa inaita kutoka alipokuwa amesimama. Aliangalia kila upande wa chumba hicho kwa hofu sana, mpaka wenzake nao pia walianza kumshangaa. Hakuona chochote kile. Akiwa yuko uchi, alivaa taulo lake na kwenda mpaka mlangoni, akafungua huo mlango ili ahakikishe kama kuna mtu nje, lakini alirudishwa kwa teke moja zito sana mpaka ndani ya chumba hicho. Kulijaa taharuki kubwa sana. Wote walishtuka mno. Wanawake waliokuwa wanatoa huduma humo ndani walianza kupiga makelele. Mwanaume aliwapa ishara kukaa kimya, akafunga mlango. Ilitakiwa kuwa ni pati ya kimya kimya humo humo ndani. Yule Black alitaka kuiwahi bastola lake, lakini alikuwa amechelewa baada ya kukoswa na upanga ambao ulienda kukita karibu na kwenye ile meza ambayo ilikuwepo bastola. Walikuwa uchi kabisa bila nguo, mmoja tu ndiye ambaye alikuwa na taulo kwenye mwili wake. Nani wewe? Yule Black akauliza kwa hasira. Wakati huo wanawake wale sita walikuwa wamejibanza kwenye kona moja wakiwa wanalia. Hakujibiwa chochote kile. Mwarabu mmoja alisogea kwenye ule upanga na kuuchomoa, akaushika kwa mkono wake. Wakati huo mmoja aliwahi suruali yake na kuzitoa kadi mbili hivi ambazo zilikuwa ni silaha zake za kutisha sana. Mwanaume yule aliyekuwa na upanga kwenye mkono wake alikimbia kwa spidi kusogea eneo ambalo alikuwepo Zakaria. Mwarabu huyo wakati akiwa anakaribia kumfikia mtu huyo, Zakaria alisogea nyuma na kuipiga teke meza ambayo ilikuwa iko mbele yake. Yule Mwarabu hakutegemea, ilikuwa ni ghafla sana hilo tukio. Alijikuta akiwa anajikwaa kwenye hiyo meza, na wakati akiwa anataka kudondoka chini alipokelewa kwa buti kali la shingo na hakutoa hata sauti. Upanga uliluka kwa juu, hakuwa na balance ya kuweza kuushika tena, ulitua kwenye mkono wa Zakaria. Wakati akiwa anafika chini, upanga ule ulizungushwa kwenye shingo yake. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza wanawake hao wanashuhudia mauaji ya kutisha kama hayo. Walipiga makelele sana. Yule Mwarabu mmoja ambaye alikuwa na kadi mkononi mwake alizungusha kadi hizo kwa nguvu akiwa mwingi wa hasira baada ya kuona ndugu yake amepoteza maisha kwa sekunde moja tu ya kuhesabu. Kadi zikarushwa kwa nguvu sana. Zilikuwa zinakuja mithili ya visu vikali sana. Zakaria akarudi nyuma na kujilaza. Kadi hizo zilipita na kwenda kuvunja kioo. Asingelikuwa na kasi zilikuwa zimeshampata. Alinyanyuka kwa spidi ndogo, mkono ulitua kwenye kifua chake. Mwarabu huyo alikuwa amemfikia na kumshindilia ngumi ya maana kifuani. Hata hivyo mwanaume hakutikisika, alizungusha upanga wake mara 4 kwenye mwili wa huyo mtu, kisha akambana na mikono yake shingoni. Shingo ilikuwa imechanwa chanwa vibaya sana na nyembe kali ambazo zilichomoza kwenye pete zake. Mauaji yalikuwa ni ya kikatili. Mwili wa Mwarabu huyo ulikuwa umekatwa tumboni, kiunoni, kifuani na shingoni. Alidondoka chini na kujipiga-piga kisha akatulia. Yule mweusi alibaki ameduaa tu, maana hao Waarabu ndio waliokuwa wanampa kiburi. Sasa kama wamekufa hao, alikuwa na wasiwasi sana. Wakati akiwa anajishauri, damu zilikuwa zinamtoka kwenye mdomo wake. Upanga ulikuwa umezama tumboni, ulivutwa ukatoka na utumbo wake. Hakuuliza chochote kile, alishika shingo yake ambayo ilikuwa imekatwa vibaya sana. Zakaria hakuuliza chochote, alisafisha upanga wake na kutoka humo ndani kama hakuwepo kabisa. Yani alikuwa ameshachoka kuongea kwa sasa, alikuwa anahitaji vitendo tu na ndio vichukue nafasi yake kwa hao watu.
Alikuwa anahesabia siku kadhaa tu za kuendelea kuivuta pumzi ya hii dunia. Alitoka haraka sana na kuondoka hilo eneo, ambapo alipishana na gari za polisi zikiwa zipo kwenye mwendo mkali sana kuelekea eneo hilo. Alihisi kabisa alikuwa ameshagundulika. Hata hivyo hakuwa na tatizo kwa sababu alikuwa ameshamaliza kazi yake. Aliingiza mkono wake mfukoni na aliangalia namba ambayo haikuwa na jina kwenye simu yake na kupiga. Akapiga. Simu hiyo iliita ndani ya muda wa dakika moja tu ndipo ikapokelewa. Upande wa pili ilisikika sauti ya kijasiri mno. Utanikimbia mpaka lini Zakaria? Mtu huyo aliuliza kana kwamba mwanaume huyo alikuwa anamuogopa. Nakuja, ndio ilikuwa ni kauli ya Zakaria baada ya kuongea kwenye hiyo simu. Alikata na kuweka simu hiyo mbele ya gari. Alikuwa anaangalia eneo ambalo mtu wa upande wa pili ilikuwa inaonekanika ipo ndani ya Kurasini Mbagala. Hakuwa na muda wa kupoteza, alinyoosha kwenda eneo hilo ambapo ilimchukua nusu saa tu kuweza kufika ndani ya hilo eneo. Ilikuwa ni karibu na kiwanda kimoja hivi ambacho kilikuwa kama kimetelekezwa hivi. Alikuwa anamfuata Ami kama alivyokuwa amemwahidi kwamba siku hiyo angemtafuta usiku wake. Alisimamisha gari yake na kushuka hapo. Palikuwa kimya sana eneo hilo. Haikuonyesha dalili za kuwepo mtu. Kwa mtu wa kawaida angelikuwa na uhakika kabisa kwamba hilo eneo ni kweli kabisa halina mtu yoyote yule. Lakini kwa watu wa kazi wanajua maeneo kama hayo ndo uwaga wanayatumia watu hatari sana kufanyia mambo yao. Aliangalia simu yake tena, ilikuwa ikionyesha kwamba mtu huyo wa upande wa pili alikuwepo kwenye hayo maeneo mita 100 tu kutoka hapo. Alitembea kuelekea sehemu hiyo ambayo alikuwa anaweka kabisa kwamba kijana huyo alikuwa huko huko. Mita 70 tu za kutembea, alisimama baada ya kuhisi mtu huyo hakuwa yuko mbali. Ni kweli juu ya kontena moja hivi kulikuwa kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa anavuta sigara yake bila wasiwasi. Mkononi pembeni yake kulikuwa kuna bastola mbili zilizokuwa zimejaa risasi. Baada ya kuona Zakaria alikuwa amefika ndani ya hilo eneo, aliruka mpaka chini kabisa ambapo alitanguliza bastola zake, lakini hakuna ambayo ilifika chini hata moja. Alikuwa faster sana, alizidaka na kuziweka kiunoni huku akiwa anamalizia sigara yake na kupuliza moshi wa kutosha. Kisha akakizima kipisi cha sigara na kuinua macho yake. Zakaria kilichomshangaza ni kitu kimoja tu, kwa namna kijana huyo alivyokuwa amejiamini sana kwenye simu. Alijua huenda ni jitu la kutisha sana, kwa sababu wakati akiwa anaongea mchana kupitia skrini kubwa, kijana huyo alikuwa anaonekanika kichwa tu. Cha ajabu alikuwa bado ni bwana mdogo sana. Nimeitafuta hii nafasi kwa miaka mingi sana. Nimetumia pesa nyingi sana kuweza kupata taarifa zako wewe. Nimewatumia watu wengi sana ili angalau hata nikujue ulipo. Niliamua kuweza kusimamisha kila kitu changu ili nikupate wewe. Nikupate wewe hapo. Mwanaume ambaye kwa mkono wako mwenyewe uliona kwamba inafaa sana kuniulia mzee wangu mimi. Siku ambayo niliona ile video ambayo ulikuwa umeondoka na kichwa cha babangu, aisee, nilijikuta nikiwa na hapa kukutafuta sehemu yote ile ya dunia. Hata kama ungelikuwa chini ya bahari, basi mimi nisingeweza kukuacha kabisa. Na leo naenda kutimiza ahadi yangu, kisha nikaishi zangu mbali sana na ulimwengu kwa amani, kwa sababu nitakuwa nimemlipizia babangu mzazi kisasi. Ami aliongea na mtamani sana mwanaume huyo. Alizikoki bastola zake vizuri zote mbili. Cha ajabu, huyo mtu ambaye alikuwa anaongea naye mbele yake hakuwa na hofu wala kitu chochote kinachoitwa wasiwasi. Nilipokuwa na umri kama wako huo, ndipo kwa mara ya kwanza nilipopewa kazi ya kwenda kuteketeza kundi moja hivi la kigaidi huko kusini mwa Libya. Ilikuwa linaitwa Alihi the Salija of Jazila. Ile ndio siku ambayo niligundua kwamba mimi ni mtu mkatili sana, nikiwa bado na umri mdogo sana. Niliua makamanda wa vita zaidi ya 100 na maninja wa kutisha sana ambao hawakuwa wakijifunga vitambaa usoni kwa muda wa saa moja tu pekee. Ndio siku pekee ambayo niligeuka kuwa kiumbe cha hatari zaidi hapa duniani. Nilichomwa sehemu mbaya sana, kitu chenye sumu kali, lakini baada ya kutibiwa ili niishi, niliingiziwa virusi ambavyo vinanipa maisha marefu zaidi ya yale ambayo nilikuwa natakiwa kuwa nayo, na virusi hivyo waga vinanifanya na kuwa mkatili sana na kiumbe cha ajabu sana ninapokuwa naamua kuvitumia. Niliamua kuachana na kila kitu baada ya kumuua mzee wako kwa ujinga aliokuwa ameufanya. Ndio maana nikawa nimeondoka na kichwa chake na kwenda kukitupa mbele ya mbwa ili wale. Ni miongoni mwa wanadamu ambao walinikosea pakubwa sana. Nahisi bado hajalipa kwa kile ambacho alikuwa amenitendea kwangu. Nilikuwa nataka nimgawe vipisi vidogo vidogo, Afu nyama yake yote niwapelekee mamba huko, ikiwa imekaushwa kabisa. Niliamua kuja kwenye nchi na kuishi maisha ya kawaida tu. Nikaamua kuanzisha familia nyingine kabisa. Napo mkaona haitoshi, mkawa mnarudia yale yale tena. Mkaichukua familia yangu tena, alafu unakuja bwana mdogo kama wewe unaongea mbele yangu kwamba unatamani kuweza kukutana na mimi kwenye maisha yako wewe. Hiyo kauli yako una dakika 5 tu za kuweza kuitekeleza, vinginevyo utajuta maisha yako yote. Ndani ya hizo dakika 5 ndo muda pekee ambao unatakiwa uyatetee maisha yako, kuanzia muda ambao nitaacha kuongea hivi sasa. Wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Nahitaji ushuhudie Zakaria mwenyewe mkatili kuliko kiumbe chochote kile anavyokuwa kwenye maisha yake. Kama utakuja kutamani tena kuonana naye tena, kama utafanikiwa kuishi leo. Ami maelezo hayo yalimchanganya sana. Maana alichanganyikana na vitisho. Alitaka kuona mtu huyo ambaye alikuwa anatamani sana kupimana naye uwezo atafanya kama alivyokuwa ametoka kusema. Macho yake yakiwa makini sana kumwangalia Zakaria, alimuona huyo mtu anauchomoa upanga wake kwa nguvu, kisha kile kifundo cha ule upanga alijipiga nao kwa nguvu kwenye ubavu wake. Macho yalibadilika na kuwa mekundu sana ghafla. Sura yake alikuwa ameikunja kwa maumivu makali mno. 1, 2, 3, mwanaume huyo alijifyatua hiyo sehemu kwa kasi sana. Unaweza ukahisi ni jini lilikuwa linakuja. Wakati huo Ami alibaki akiwa anashangaa tu. Alizikoki bastola zake haraka haraka kumuelekezea mwanaume huyo, alikuwa tayari kwa ajili ya kumshambulia. Niliamua kuja kwenye nchi na kuishi maisha ya kawaida tu. Niliamua kuja kwenye nchi na kuishi maisha ya kawaida tu. Nikaamua kuanzisha familia nyingine nayo. Mkaona haitoshi, mkawa mnayarudia yale yale. Mkaichukua familia yangu tena. Alafu unakuja bwana mdogo kama wewe, unaongea mbele yangu kwamba unatamani kukutana na mimi kwenye maisha yako. Hiyo kauli yako na dakika 5 tu pekee za kuweza kuitetea, vinginevyo utajuta maisha yako yote. Ndani hizo dakika 5 ndio muda pekee ambao unatakiwa uyatetee maisha yako, kuanzia muda ambao nitaacha kuongea hivi sasa. Wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa nahitaji ushuhudie Zakaria mwenyewe mkatili kuliko kiumbe chote kile anavyokuwa kwenye maisha yake, kama utakuja kutamani tena kuonana naye tena, kama utafanikiwa kuishi baada ya leo. Ami maelezo yalimchanganya, maana yalichanganyikana na vitisho. Alitaka kuona mtu huyo ambaye alikuwa anatamani sana kupimana naye uwezo atafanya nini kama alivyokuwa ametoka kusema muda huo. Macho yake yalikuwa makini sana kumwangalia Zakaria. Aliona mtu huyo akiwa anachomoa upanga wake kwa nguvu, kisha kile kifundo chake cha ule upanga alijipiga nao kwa nguvu sana kwenye mbavu yake. Macho yalibadilika na kuwa mekundu sana ghafla. Sura yake alikuwa amekunja kwa maumivu makali mno. 1, 2, 3. Mwanaume alijifyatua hiyo sehemu kwa kasi, unaweza ukahisi kwamba ni jini linakuja. Wakati huo Ami alibaki anashangaa, alizikuwa bastola zake haraka sana na kumwelekezea mwanaume huyo, alikuwa tayari kumshambulia. Tukiacha upande huo msikilizaji, twende upande mwingine wa simulizi, ni kule yalikofanyika mauaji ya wale watu watatu. Alikuwa anaongea afande mmoja hapa. Ndio maana kuna muda mwingine mimi waga siamini kabisa kama watu wote tuliumbwa na Mungu mmoja tu pekee. Haya mambo nimeyashuhudia hapa leo yamenifanya niache kabisa kujiamini kwenye maisha yangu. Inaonekana bado mambo mengi sana kuhusu hii dunia mimi siyajui. Yawezekana, yani haiwezekani kabisa mwanadamu amue mwanadamu mwenzako kwa staili kama hii. I say. Kuna wanadamu ni makatili hapa, hata shetani mwenyewe anakaa darasani kuweza kujifunza kwao. Nimeogopa sana tena nimeogopa mno. Alimeza mate. Mara ya kwanza wakati nipo nje ya idara ya polisi niliwahi kujiaminisha kwamba nikilivaa hili vazi nitakuwa ni mtu wa kuogopwa mno na mtu hatari zaidi nchini. Kwa sasa hivi nimekuja kugundua hakuwa na taarifa ya kweli yote ambayo nilikuwa naiwaza. Zote zilikuwa ni ndoto tu, na huenda mimi ni kiumbe dhaifu sana tena sana mbele ya watu. Na inawezekana kuna watu licha ya vazi langu la polisi bado waga wananiona ni mlaini sana, mtoto wa kike tu. Nadhani bado ninahitaji kuweza kujifunza kuhusu ulimwengu pamoja na dunia yao wanayoishi. Naogopa sana. Afande Chiko alisogea baada ya kukagua miili ya watu watatu ambao walikuwa wameuawa kikatili mno ndani ya hoteli ambayo Zakaria alikuwa ametoka muda sio mrefu, na hawa ndio polisi ambao alipishana nao muda sio mrefu wakati akiwa anaondoka na gari yake eneo hilo. Alikuwa hajawahi kabisa kukutana na kesi ya mauaji ya kutisha sana namna hiyo. Jasho lilikuwa linamtoka na mwili ulikuwa unamsisimuka kweli kweli. Aliwaza ni vipi kama upanga huo ungelitoa kwenye shingo yake yeye. Alimeza mate kwa shida sana. Wakati huo afande mwenzake ambaye alikuwa ni rafiki yake alikuwa ameishika laptop mkononi wakati anamsikiliza mwenzake huyo ambaye alikuwa anaongea. Laptop hiyo ilikuwa na video fupi ambayo ilikuwa imechukuliwa kwenye kamera za humo ndani. Alifungua na kumgeuzia mwenzake ambaye alikuwa anaongea ili aweze kuona, waweze kuiona wote wawili. Msikilizaji, ngoja tuishie hapo, tutaendelea na tukio hili baadaye kwenye sehemu ya 9.
Lakini tukatarudi pia pale ambapo Bwana Zakaria alikuwa ameshabadilika na alikuwa anamwendea mtaalamu kwa kasi na alikuwa anajinadi kwamba yeye pekee ndio mwenye kuweza kumkalisha Zakaria kwenye hii dunia. Sasa ngoja tuone anamkalisha au anakalishwa. Maana jamaa unaambiwa kujipiga na upanga ubavuni, alikuwa anafungulia vile virusi ambavyo vilikuwa ndani ya mwili wake. Na imesemekana kwamba akiweka hivyo virusi vikafanya kazi kwenye mwili wake, basi anakuwa ni kiumbe cha kutisha sana. Alimpa dakika 5 za kutetea maisha yake, na kama akishindwa basi awe tayari kuweza kumjua vizuri mtu, na kama akiishi siku nyingine basi atamani kukutana naye tena, kama akiishi. Lakini kama asipoishi basi buriani. Huu ni mwisho wa sehemu ya 8, na hii ni simulizi ya Gereza la Hazwa. Inshallah tunaweza kuishia sehemu ya 10 au ya 11. Tutakuwa tumeishia hapo katika simulizi tamu kweli kweli. Mwisho wa simulizi tutakuwa na mwanzo wa simulizi moja ya mapenzi tamu, My Valentine. Huko toka ni mapenzi bala vidavi ya kufa mtu. King of Romance, Director Owen mwenyewe. Nitakuwa niko nyuma ya Mike mfalme wa mahaba. Tutaenjoy sana huko ndani. Tunaweka kidogo mambo ya ngumi ngumi ya dish dish, afu tunaingia kwenye mambo ya burudani sana. Tukutane kwenye sehemu ya 9 msikilizaji. Tutajua nini kiliendelea katika simulizi tamu ya Gereza la Hazwa. Ciao.